Kusameheana na kuliombea taifa wakati ambapo nyuzi joto za kisiasa zimepanda nchini. Kwenye maadhimisho ya Jumatano ya Majivu, waumini waliokongamana katika makanisa mbalimbali pia walitakiwa kuonyesha ukarimu kwa wasiojiweza na wale ambao wamezongwa na kupanda kwa gharama ya maisha. Muthoni Mburu anatuarifu zaidi.
Waumini wa Kikatoliki walikongamana makanisani ili kuadhimisha siku ya Jumatano ya Majivu. Hapa jijini Nairobi, kanisa la Holy Family Basilica lilifurika Wakristo walioandaliwa ibada siku nzima. Askofu mkuu wa Dayosisi ya Nairobi Philip Anyolo akiongoza misa. Wakristo wakitakiwa kuliombea taifa na kusameheana, haswa sasa ambapo kijoto cha kisiasa kinazidi kupanda.
The spiritual dimension of man does not divide but puts humanity together in communion with God and one another. It puts associations together and brings unity together, people into one unity.
Aidha, Wakristo wakitakiwa kuwakumbuka wale ambao hawana na waliozongwa na gharama ya juu ya maisha kwa kuwagawanya kidogo walichonacho. Katika kanisa la Consolata kaunti ya Nyeri, askofu mkuu wa jimbo hilo Anthony Muheria amewataka viongozi kuonyesha kwa vitendo wala sio kutoa ahadi hewa kwa Wakenya, haswa sasa ambapo wengi wanapitia hali ngumu.
Not theoretical discussion, but action to help that person who doesn't have food on his table today. Not a generic cost of living discussion. We cannot be knee-jerk action, where now when the rain comes, we suddenly decide we want to plant trees, but we have not prepared. This is a time to start preparing.
Muheria pia amewataka wote kutubu na kubadili mienendo isiyofaa wanapowahudumia wananchi. Jumatano ya Majivu inaashiria mwanzo wa kipindi cha Kwaresma ambacho kitatamatishwa kwa sikukuu ya Pasaka. Muthoni Mburu, Runinga ya Citizen.